Ya, bado tutaendelea kuongea, bado tutaendelea kuzungumza na walimwengu, hata kama dunia haitatuelewa, hata kama dunia haituelewi tunaongea nini, lakini bado tutaendelea kuiangazia dunia na kuiambia dunia ubinadamu na maana ya kuishi kwetu. Nataka niongee kitu hapa kwamba ubinadamu kabisa kabisa au raha ya kuishi kwa mwanadamu yeyote ni usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine, na usilopenda kutendewa usikae kimya unapoona mtu mwingine anatendewa hayo. Vile vile unalopenda kutendewa mtendee mtu mwingine, na unalopenda kutendewa furahi unapoona mwingine anatendewa. Hiyo ndiyo maana ya kuishi kwa mwanadamu, na hiyo ndiyo raha ya kuishi, na huo ndio ubinadamu, na huo ndio utu kabisa kabisa kwa mwanadamu. Nje na hapo wanadamu ni wanyama. Nje na hayo mwanadamu yeyote unayeishi nje na haya, wewe ni mnyama. Mwanadamu yeyote unayeishi kinyume na haya, ujue wewe ni mnyama, sio mwanadamu. Hauna utu kabisa ndani yako, hauna ubinadamu kabisa ndani yako.
Mimi najua wengi baada ya kusikia wimbo huu mtasema usichanganye dini na siasa. Wengine mtasema acha siasa, hubiri Injili. Lakini mimi najua ya kwamba Injili ya kweli ni kutetea wanaoonewa na kupinga uovu kwa mtu awaye yoyote, kwa sababu uovu ndio uliosababisha Tanzania na dunia kwa ujumla kuwa hivi ilivyo sasa. Yaani maumivu ya wengi ndio ulaji wa wachache. Inasikitisha sana. Mimi kama taa imenipasa kumulika kila palipo na uovu, na huu ndio wajibu niliopewa nikiwa hapa duniani. Amen.